Rais Magufuli kuvaa tai ya rangi nyekundu na bluu wakati wa kuapishwa na papo wakati wa kufungua bunge. Je, kidiplomasia ina maana gani? Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Imeandaliwa na Abbas Mwalimu na imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii wakati ukizidi kutufuatilia. Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusu tai alizovaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli wakati wa kuapishwa kwake Alhamisi tarehe 5 Novemba mwaka 2020 na siku ya kufungua bunge la 12 Ijumaa ya tarehe 13 Novemba 2020. Nasi kama Jukwaa la Elimu tunaona ni vyema kuwasaidia wadau ili kuwaongezea uelewa wa masuala ya kidiplomasia. Kwa nini Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli alivaa tai nyekundu wakati anakula kiapo? Tai nyekundu aliyovaa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli siku ile anakula kiapo mbele ya Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Ibrahimu Hamisi Juma inamaanisha kuwa alikuwa akipokea mamlaka na madaraka ama nguvu ya kuongoza nchi kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza kifungu A cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Ibara ya 8 kifungu kidogo cha kwanza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia ya haki ya kijamii, na kwa hiyo kifungu A, wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kimsingi, tai nyekundu inamaanisha nguvu za kuongoza nchi au kutawala au mamlaka au madaraka. Kwa nini baada ya kuapa Mheshimiwa Rais alibadili tai na kuvaa tai ya bluu? Tai ya bluu inamaanisha utulivu, uimara, kuaminika au imani, mwenye kuwajibika na hekima. Kiongozi anapovaa tai ya bluu anamaanisha ana uwezo kusimamia nchi katika hali yoyote ile, au amesimamia nchi vyema na ameiacha au ameiweka katika mikono salama. Mfano, Rais wa 44 wa Marekani Barack Obama Marekani alivaa tai ya bluu wakati akikabidhi nchi kwa Rais wa 45 Donald Trump ambaye alivaa tai nyekundu tarehe 20 Januari 2017. Rais Obama alimaanisha ameisimamia vyema nchi na kuiacha salama, huku Rais Trump akimaanisha anapokea madaraka kutoka kwa Rais Obama. Hivyo basi, Rais Magufuli alikuwa anatoa ujumbe wa kidiplomasia kwamba yeye ni kiongozi imara aliyeweza kuisimamia nchi vyema Tanzania na ataendelea kuisimamia vyema nchi hii, huku akihakikisha amani na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazitetereki kwa sababu ni mtulivu katika kufanya maamuzi, yupo imara, ni mtu mwenye kuaminika katika maamuzi, ni mwajibikaji na ana busara na hekima katika kufanya maamuzi yake. Tai ya rangi ya zambarau wakati wa kuzindua bunge la 12. Kidiplomasia, rangi ya zambarau yani papo inamaanisha utajiri, milki, kitu kilichotukuka sambamba na kujiamini. Hivyo kidiplomasia, Mheshimiwa Rais alikuwa anatoa ujumbe kwa mataifa mengine kuwa kupitia utajiri wa rasilimali ambazo Tanzania imebarikiwa kumiliki, nchi hii itaweza kufikia malengo yake ya kijamii na kiuchumi. Ndiyo sababu Mheshimiwa Rais aligawa hotuba aliyotoa wakati anafungua bunge la 11 tarehe 5 Novemba 2015 ili kuwakumbusha wabunge juu ya utekelezaji wa kazi za kibunge, usimamizi wa rasilimali, na pia hotuba yake ya kufungua ikawa imeelezea mafanikio mengi ambayo Tanzania imeyafikia katika awamu hii ya 5 toka alipoingia madarakani mwezi Oktoba mwaka 2015. Lakini pia tafsiri nyingine ni kuwa Tanzania ni nchi inayojiamini kwa kuwa ni dola huru ambayo haipo tayari kuyumbishwa na ambayo inatumia rasilimali zake kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania wote. Hapa kwenye kujiamini, pia kwa mujibu wa rangi ya papo, inamaanisha kuwa Rais Dr. Magufuli anaamini ama anajiamini vizuri kuwa ametekeleza vyema ilani ya uchaguzi ya chama chake, bila shaka kama ilivyoelekeza. Ndiyo sababu alikuwa akitoa takwimu na mambo ambayo serikali aliyoiongoza imefanya kwa wakati wote mpaka sasa. Mwisho, ameipa thamani nchi yetu ya Tanzania, kwa maana kidiplomasia rangi ya zambarau inamaanisha kitu kilichotukuka au cha hadhi ya juu sana.
Katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, makao makuu mapya ya serikali, kwa mara ya kwanza panashuhudiwa tukio la kuapishwa kiongozi mkuu wa nchi. Rais Magufuli katika gari maalum akipungia wananchi waliofika kushuhudia uapisho wake, ikiwa leo ni miaka 5 kamili, kwani mwaka 2015 aliapishwa siku na tarehe kama ya leo 5 Novemba. Na baadaye akala kiapo kuanza kipindi cha pili cha miaka 5 ya uongozi wake.
Na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Katika hotuba yake, Rais Magufuli ameeleza umuhimu wa Watanzania kuungana pamoja baada ya uchaguzi kumalizika.
Ndugu zangu wana Dodoma pamoja na Watanzania mnaonisikiliza, uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha. Lililopo mbele yetu hivi sasa ni kuendeleza jitihada za kulijenga na kuleta maendeleo kwa taifa letu. Na katika hilo napenda niwahakikishie Watanzania wenzangu kuwa kiapo nilichoapa hivi punde pamoja na alichoapa makamu wangu tutahakikisha na kukienzi kwa nguvu zote.
Na sasa mkakati wa utekelezaji wa yale yatakayokwenda kuyafanya ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania unaanza rasmi.
Tutazidisha pia mapambano dhidi ya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma. Tunataka wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wawe wanakuwa na kutajirika, na sio siku zote wabaki kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwenye miaka 5 ijayo pia tutakuza sekta ya sanaa, michezo, utamaduni ambayo inakuwa kwa kasi kubwa hivi sasa. Kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, tutaikuza zaidi sekta hii, hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao.
Mwisho. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Ni follow kupitia Instagram kwa kuandika Rich Voice Official.